Mkakati wa kuongeza thamani ya zao la alizeti hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara unashikiliwa na halmashauri ya wilaya ya Kiteto ama wilaya ya Kiteto kuhakikisha kuwa unaongeza thamani ya zao la alizeti. Pamoja na mambo mengine, kikao cha wadau wa kilimo hasa zao la alizeti wamekutana kwa pamoja na kujadili namna gani watakavyoweza kuendeleza zao hili, lakini pia kulifanya kuwa zao lenye tija. Wengi wamezungumzia namna bora ya namna ya kuongeza thamani ya zao hili, lakini pia zao hili linasimamiwa kikamilifu na mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaj Batenga kuhakikisha kwamba wakulima wote wa Kiteto wanashiriki kikamilifu katika zao hili, na si tu alizeti, lakini pia suala la ufugaji wa nyuki umetajwa kuwa ni moja kati ya vitu vitakavyowaongezea kipato wakulima.
Kuna mtu wa pasi, lakini pia kuna mtu wa mfuko wa pembejeo. Mfuko wa pembejeo upo? Tumekuja kwenye zana za kilimo kwa maana kwamba ili tuweze kwenda vizuri, changamoto iko kwenye mbegu, lakini changamoto iko pia kwenye zana za kilimo. Sisi tufanye nini ili kupata hiyo huduma yako? Mfuko wa pembejeo.
Kwa majina naitwa Edward Mbugi, mimi ni kaimu meneja masoko wa wakala wa mbegu za kilimo ASA. ASA ni wakala wa serikali ambaye shughuli yake kubwa, yeye ndio mzalishaji na msambazaji wa mbegu bora za kilimo ambayo iko chini ya serikali. Kwa ASA kama ASA tuna majukumu makuu manne ambayo nishaelezea pale awali. Kwa jukumu la kwanza ni kuzalisha na kusambaza mbegu bora za kilimo. Jukumu la pili ni kuhamasisha wakulima matumizi bora ya mbegu za kilimo. Ya tatu ni kushirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha na kusambaza mbegu bora. Na la mwisho ni kushirikiana na taasisi za utafiti, yani TARI, kuhakikisha kuwa mbegu mpya zinavumbuliwa na zinamfikia mkulima kwa wakati.
Kama mlivyosikia, wilaya ya Kiteto ni sehemu ambayo uzalishaji tunautegemea kuwa mkubwa katika mkoa wetu wa Manyara. Labda niseme mambo mawili katika mambo ambayo tulikaa kwenye kile kikao cha Zoom, ni kwamba kuwasilisha mkakati wetu wa mkoa wa Manyara, ni kwamba hata wakati mkichangia wadau tujikite kwenye hayo mambo. Jambo la kwanza lilikuwa ni namna ya kupata mbegu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumeona hata afisa kilimo amewasilisha hapa, kwamba tukiangalia gharama za mbegu ziko juu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo yako ya awali ulisema kwamba tukiweza tu kuagiza mbegu katika wilaya moja tu ya Kiteto ni milioni 600 halmashauri kuagiza. Na unaona ni jinsi gani ilivyo gharama.
Tani 8 zilisambazwa wilaya ya Kiteto na tani 4 tulisambaza wilaya ya Kilindi. Sasa sijapata makadirio ya mwisho ya viwango vya uzalishaji ambavyo tunagawiwa kwenye maeneo yetu yote ambayo tunafanya hizi kazi, na nitayapata hivi karibuni, lakini na imani kwamba sitakuwa na makadirio ya mbegu ya chini ya tani 10 kwa Kiteto, ni kuanzia 10 na kuendelea, lakini sasa hivi siwezi nikaspecify kwa sababu sijapewa production volume, I mean malengo ya Kiteto bado, lakini nitapata hivi karibuni.
Jinsi gani ya kuweza kupata pesa katika wilaya yetu, tuhakikishe kwamba tunazilipia hizo mbegu au tunatengeneza mahitaji yetu, tunapeleka kwenye makampuni au wazalishaji. Kwa mfano TARI wanazalisha mbegu ya rekodi na nini, tuweze kujua kwamba maana tulikuwa nao kule Singida wanasema kwamba wale watakaowahi kulipia watapata mbegu. Sasa tukiwahi kulipia nafikiri tutapata mbegu. Labda tungeweka mkakati kiwilaya kwamba tuna mahitaji kiasi gani, angalau asilimia hata 60 tukalipia hizo mbegu zikafika hapa wilayani, tunaandaa taratibu zetu za jinsi gani wakulima watapata hizo mbegu, kwa sababu mahitaji yapo. Wakulima wana fedha sasa hivi, kipindi cha msimu watu wamevuna, watanunua mbegu. Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba hao watu wa Pixars wametuletea hizi mbegu za Swati pamoja na Agwarafo na Haisan. Tumenunua kwa 35,000 kilo moja. Kwa hiyo mkulima yeye anahitaji mbegu.
Katika taratibu zetu za mikopo, sisi mikopo yetu hii ni mikopo yenye ruzuku, ambapo serikali imetuelekeza tunakuwa tunakopesha kwa riba ya 6% mpaka 7% kwa mwaka, ambayo ni riba ambayo ni ya unafuu sana. Na Pekee, na ambapo mnufaika ni mkulima ambaye analima. Mkulima anayeitwa mkulima lazima awe na shamba, aidha kwa kulimiliki au kwa kulikodi kisheria. Na tunakopesha pia wale wasambazaji wa pembejeo, wale wenye maduka tunawakopesha kwa riba nafuu ili wakope kwa wingi, waweze kuleta mbegu kwa wingi, ziweze kupatikana kwa wingi, ili wakulima. Kuna wakati mwingine wakulima wa fedha wanakuwa wanazo, lakini mbegu pia zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo tunakuwa tunawezesha pale ili ziweze kupatikana kwa wingi.
Shamba makubwa wapo, yani tunapozungumza lazima tuwafikirie. Na bahati mbaya Kiteto ina vitu viwili. Si tumekaa hapa kama 40% mpaka 50% ya wakulima wanaolima Kiteto, hata ukiwatafuta leo Kiteto hawapo, wako nje huko, watakuja wakati wa msimu, si ndivyo ilivyo? Sasa akija huwezi kumwambia eka mbili. Huyu anakuja amejipanga na trekta lake, sijui kalitoa Arusha na vitu gani, anakuja kulima eka 200. Na hao wapo na lazima tuwazungumze wakati tunazungumzia hawa wa eka mbili mbili hawa, wala hawana shida. Pokee kwa maana hiyo aliyojaribu kueleza hapa, lakini na yenyewe ni moja ya mkakati wetu unakwenda sambamba na kilimo cha alizeti, maana huwezi kuvitenganisha. Lakini kikubwa zaidi tuna misitu ya kutosha yani. Kwa hiyo sio issue. Misitu ipo tu. Tutaenda kuona wale waliofuga na kufanikiwa walifanikiwaje, tutakwenda huko. Ikikufikia na wewe jiunge, twende tukafanye study tour hiyo, turudi tuna na hiyo elimu, twende mbele. Nyuki hawapaliliwi. Si wapo tu.
Na katika kikao hiki tumekubaliana kwamba kuna mambo ya msingi ya kuangalia. Jambo la kwanza ni kuhakikisha tunapata mbegu bora na kwa kiwango kinachotakiwa ili wakulima wote waweze kupanda. Jambo la pili, kupata zana za kilimo ambazo zitasaidia katika upandaji na kuandaa mashamba hayo. Lakini cha muhimu na cha tatu kilikuwa ni swala zima la wakati wa palizi, vibarua wanakuwa ni wachache na mashamba ni makubwa. Ni namna gani tuweze kushirikiana kupata vibarua kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Sasa maafisa ugani wetu watakwenda na kuweza kutathmini kiwango cha mbolea, kiwango cha mbegu kitakachohitajika kila mahali, ili wananchi wetu waweze kupata mbegu hizo kwa wakati kupitia kwa wadau ambao walikuwa sehemu ya mkutano huu wa leo.
Yapo malalamiko kwamba kuna uchache wa maafisa ugani katika wilaya ya Kiteto. Kwako wewe hili utalishughulikia?
Kimsingi kweli maafisa ugani hawajafikia hatua ya kuwa kila mahali kuwa amefika, lakini mpaka sasa tuna maafisa ugani ambao sio kiwango kibaya. Tuna maafisa ugani takribani 54 ambao vijiji ambavyo kimsingi vitakosa maafisa ugani ni kama vijiji 5, 6 au 10, ambao kwa kiwango cha kawaida cha watumishi wa umma kwa eneo letu wako vizuri sana. Jambo la muhimu ni kwamba ni namna gani maafisa ugani wataweza kujituma na kwenda kutoa msaada sehemu ambayo kuna upungufu au kuna maafisa ugani ambao hawatoshi. Hili ni jambo ambalo tunaweza tukalipanga na kuona namna gani tunaweza tukahakikisha na maafisa ugani wanafika sehemu ambazo zina upungufu.